Wanasema kiongozi ndio kipimo cha utendaji, utendaji ndio kipimo cha uongozi. Kwa hiyo tuwashukuru sana kwa sababu mmeweza kufanikisha shughuli hii ya leo. Wanasema shughuli ni nini? Watu wenyewe ndio sisi. Sasa sisi uongozi wa wilaya tukiambatana na wenzangu ambao tumekuja hapa, tumekuja kwa ajili ya jambo moja la msingi ambalo hapo awali wenzetu wametangulia kusema, wamesema na wamesema, lakini sisi pia wengine tuseme, tuko hapa kwa ajili ya kuelezea na kuadhimisha miaka 48 ya Chama cha Mapinduzi. Nafikiri kila mmoja wetu anafahamu hizi sherehe tumeishazisherehekea sana kuanzia mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne mpaka leo miaka mingapi? 48. Na mwenyekiti wa UWT kata tayari ameshasema kwamba hiki Chama cha Mapinduzi kilizaliwa mwaka 1977. Labda niseme kwa historia aliyoisema yeye, tayari umeshapata picha. Na hapa tunapoongea tayari majirani, ndugu, jamaa na marafiki wanatusikia. Lakini ukweli utabaki kuwa ukweli kwamba chama hiki ni kikongwe na hakuna wa kukitoa madarakani. Na toka tumeanza 1977 hatujawahi kuanguka, na hilo ni kosa la jinai. Tunasema Chama cha Mapinduzi lazima kiendelee kushika hatamu. Nia tunazo, sababu tunazo, na lengo tunalo, na kila kitu ambacho kinafanya twende tukashinde tunacho. Labda tu niseme kwa kifupi, hata ukiulizwa swali lazima utoe sababu, si ndio? Tayari madiwani wameisha simama hapa, wameongea kwa kifupi na zaidi, lakini kwa kifupi ni kwamba nia na malengo ni kwamba Chama cha Mapinduzi kinatekeleza ilani yake iliyo bora. Ukienda kwa kila nyanja na kila sekta unaona imetekeleza kwa asilimia zaidi ya 90. Zilizobaki ni za kibinadamu, tunamwachia binadamu kwa sababu bado hatujamaliza uchaguzi wetu, lakini mpaka kufikia mwezi wa 6 unaona tayari asilimia 100 na zaidi. CCM oye! Na ndio maana kila siku mama anasema chama kiko wapi? Kiko kazini. Lakini naomba nitoe ufafanuzi kidogo wa kitendaji kuhusiana na takwimu ya uchaguzi mkuu, uchaguzi wa serikali za mitaa ambao tumeufanya mwaka 2024. Tumepata viongozi mbalimbali wa serikali ya mitaa kutoka Chama cha Mapinduzi. Lakini vile ukiangalia tumepata asilimia 98. Kwa maana ya kwamba katika asilimia tumebakisha ngapi? 2. Asilimia 98 kwa ufafanuzi ulio mdogo, sisi tuna vijiji 84, lakini tumepiga vyote viongozi wa CCM. Sisi wilaya ya Bariadi tuna vitongoji 512. Tumepiga 505, lakini asilimia hiyo hapo ya viongozi 7 tumeacha kwa ajili ya ile msemo wa mama 4R. Mnajua 4R? Wasije wakasema kwamba tumejipendelea, lakini uwezo tulikuwepo nao, tulisema haya basi chukueni ili na nyie mpate pa kusemea. Lakini pia katika mitaa 92 tumepiga mitaa 91, mtaa mmoja tumeacha kama 4R. Nao tumewaachia huko hapa mjini wasitusumbue. Hapo vipi? Kwa hiyo ukija kwenye uchaguzi mzima tunakuta asilimia 98 tumeshinda kwa kishindo. Hebu pigeni vigelegele, utondo utondo kina mama. Pia ukija kwenye vitongoji tumepata wanawake 23. Hawa sio wajumbe, hawa ni wenye viti. Lakini nafasi za ujumbe viti maalum nao tumezoa wote, wale 8 sijui 5 wote tumezoa. Kwa hiyo leo tunatembea kifua mbele katika miaka 48 na kuona kwamba sababu tunazo, kwa sababu jinsi tunavyozidi kwenda tunaona Chama cha Mapinduzi ndio kinazidi kushika hatamu.